Jihesabu wewe ni wa tofauti. Jihesabu wewe umehamishwa. Umehamishwa dhambini na umehamishwa katika mambo mengine ya ovyo ovyo. Kwa hiyo unahamishwa daraja pia, daraja lako linahama kwa jina la Yesu hai. Hata kama jana haukula, wewe amini nakwambia, wewe sio wa kulala njaa tena. Hata kama jana hujalala njaa, umefukuza kodi ya nyumba, wewe amini tu ya kwamba ninakutamkia kwamba wewe sio wa kulala njaa, wewe sio wa kufukuza kwa ajili ya kodi ya nyumba. Yuko aliyekukomboa, yuko aliyekuleta hapa, yule anayejua kesho yako amesha kuhamisha, amekuhamisha katika ulimwengu wa roho, anaenda kwenye ulimwengu wa mwili. Itakapotokea usishangae, na ili hayo mambo yatokee, wewe mwenyewe anza kujiona, anza kujiona, anza kuamini, anza kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, mwambie mwenzako, mwombe Mungu akuhamishe katika mawazo ya wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Mwombe Mungu akutoe huko uliko nasia. Bwana asifiwe sana. Maneno tuliyoyasoma yana maana ya hivi. Mtu anaweza akawa anatangaza. Amen. Amen. Mtu anaweza akatangaza mabaya dhidi yake wakati huo huo akiwa anamwamini Roho Mtakatifu. Lakini wakati anatangaza mabaya, si kwa sababu anataka mabaya, bali anataka mazuri. Ila kwa sababu hajui cha kufanya, anajikuta anatamka mabaya badala ya mazuri. Ng'ang'ana na kitu kimoja tu. Remain focused kwenye kitu kimoja. Ng'ang'ana na kitu kimoja. Jifunze kanuni ya madereva. Dereva akilenga daraja, hata kama ataliona daraja linazidi kuwa dogo kwa sababu ya spidi alionayo, hawezi kukwepesha gari. Atajua hapa ndipo nitakapopita, atanyoka pale pale. Akikaribia ataliona daraja linapanuka likamruhusu kupita. Lakini mtu aliyebebwa ndani atamwona dereva ni kama anaenda kutumbukiza gari ndani ya daraja, lakini dereva haoni kama anaingia shimoni, yeye anaona kuna njia inatokeza. Ni kwa sababu gani? Wamejifunza kubaki wamelenga mahali pamoja. Sisi tunabadilika, wanadamu tunabadilisha kauli. Bwana asifiwe sana. Ukiombewa mwaka mmoja, miezi mitatu ikapita, watu wanakuombea, alafu ni matokeo, unakuja unabadilisha kauli. Utaamua kuhama kanisa. Unaweza ukaamua kubadilisha muombaji. Unasema huyu Yesu wa hapa hajibu, huyu Yesu wa hapa hatendi. Unaenda tena na kule unakoenda unaenda tena unabadilisha, unakoenda tena unabadilisha. Biblia inasema hivi, hakuna mtu anayeweza akasema Yesu amelaniwa wakati huo huo ana Roho Mtakatifu. Kama wewe unaamini Yesu anaponya na ndani yako kuna mgonjwa, amini huyo Yesu uliyemsema jana anaponya. Anaponya nani? Uliongea kauli ya jumla, sasa inakupeleka kwenye kauli ya kitu kipo halisi. Sasa anaponya huyu hapa, anaponya yule, atamponya mtoto wangu, atamponya mwanangu, atamponya mke, atamponya mme, atamponya ndugu yangu, ataponya jamaa yangu. Ukiendelea kukiri yale yale, hatimaye utamwona huyo mtu uliyekuwa ukiomba kwa ajili yake ameinuka, haleluya, amesimama na anatembea, kwa sababu ulikiri Yesu amefanyaje? Anaponya, na ukaamini, ukubadilisha maneno, ukubadilisha maneno, ukubadilisha mawazo, ukubadilisha mazungumzo, ukubadilisha mwelekeo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nifungulie kitabu cha Marko sura ile ya 5. Marko, kimsingi nataka tusome mstari wa 28 katika Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Nitaka nisome mstari wa 28, lakini hadithi inaanzia mstari wa 25. Inamhusu mwanamke aliyekuwa na shida ya miaka 12 akiwa na tatizo la kutokwa na damu. Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu akachukua hatua. Mstari wa 28 tusomee hapo.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Marko sura ile ya 5 na mstari wa 28, Biblia inasema, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
Mstari wa 28 Biblia inasema, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Nitapona. Amen.
Maana alisema, endelea mstari wa 29, maana alisema moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Nikiagusa mavazi yake, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Naye Amen. Lakini alipogusa akaona matokeo, chemichemi ikakatika, akajua ya kabisa ya kwamba hapa tena hana tatizo. Lakini kwa sababu gani? Maana alisema. Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu akaamua kwenda akaguse vazi la pindo la Yesu, pindo la vazi la Yesu, kwa maana alisema. Kwa hiyo neno maana alisema hapa linatuambia kitu gani? Huyu atakuwa aliongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu hayakuwa mawazo yake, maana yalimuongoza kwenye tendo jema, kwenye kitu kizuri, kwenye tukio zuri ambalo ni kwamba nikigusa nitapata kupona, nikigusa nitapata matokeo. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa maombi ya huyu mama. Hata kama alipokuwa akimkaribia Yesu anasikia damu ndio inaongezeka, yeye hakubadilisha maneno, alisema nikigusa pindo la vazi lake mimi nitapona. Watu wanamzonga, anasema mimi ninataka niguse pindo la vazi lake nipate uponyaji. Hali ilipokuwa ngumu zaidi, anasikia pengine tumbo linaongeza kuuma, kwa sababu mara nyingi muujiza ukitaka kutokea huwa kuna vitu vipingamizi vinatokea, lakini maneno yake hayakubadilika, maneno yake yalibaki ni yale yale. Maana nikigusa pindo la vazi lake nitapata kupona. Akaendelea kukiri hivyo, akaendelea kusema hivyo, akaendelea kuamini hivyo, akaendelea kumfuata Yesu, anatembea kuelekea uelekeo wa Yesu alipokuwa akiwa anakiri hivyo. Biblia inasema alipogusa matokeo yakatokea. Bwana asifiwe sana. Alipogusa matokeo yakatokea. Alipogusa matokeo yakatokea. Matokeo hayakutokea kwa sababu aligusa. Matokeo yalitokea kwa sababu aliamini. Matokeo yalitokea kwa sababu aliendelea kukiri. Matokeo yalitokea kwa sababu aliamini hivyo, na matokeo yakatokea kwa sababu alikiri. Aliamini, akakiri, akatenda, akaamini, akakiri, akatenda, akaamini, akakiri, akatenda. Wewe mpendwa, unaamini nini? Unakiri nini? Unatenda kitu gani? Shida iko hapo kwenye unachoamini, unachokiri na unachotenda. Wengine mnakiri baada ya siku moja, halafu unaondoa hilo neno kinywani mwako, hulizungumzi tena, hukiri tena, hurudii tena. Kwa hiyo unaingiza mambo mengine. Jana ulikuwa unakiri kilimo cha matikiti maji, kesho unaanza kukiri habari ya kufuga kuku, kesho kutwa tena unabadilisha kufuga kuku, unaanza kuzungumza mambo ya vitumbua. Roho Mtakatifu anachanganyikiwa. Huyu jamaa sasa nimtendee kipi? Jana alikuwa anazungumza haya, wewe yule yule jana tena unasema jamani mimi nitakufa kama maskini tu. Yule yule yule, unabadilisha usemi. Huyu mama ukisoma mstari wa 28 ukautafakari vizuri, hakuwa na neno lingine. Mimi nikifika nagusa napata kupona, nikifika tagusa napata. Yani ni kwamba nikigusa, yani nikafanikiwa kugusa tayari, nikifanikiwa tu kugusa tayari nitapata uponyaji. Hiyo ndio ilikuwa. Sasa hapa Biblia inasema watu wamesonga ni wingi, na taratibu haziruhusu yeye mama mwenye issue kama hiyo apenetrate akashikana na Yesu, kwa sababu anamtia najisi. Mapokeo yanamkataa, lakini yeye moyoni anasema kama nitapata fursa. Yeye akusema nikionana na Yesu uso kwa uso nitapata. Nikigusa. Aliweka specific action, tendo maalum, nikigusa nitapata kupona. Maandiko huku yanasema mtu hawezi kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kama hana Roho Mtakatifu. Huyu mama anakiri kwa sababu ilikuwa ni wakati wake wa kuponya. Roho Mtakatifu ameshaangalia, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kutenda jambo fulani ili panapotokea taharuki. Akamtafuta mtu mmoja mwenye imani na aliyeteseka ambaye amezamiria, kauli yake haibadiliki badiliki. Walikuwepo wanawake wengi kwenye huo umati ambao walikuwa na hiyo tatizo.
Pengine sio sawa na yeye wa miaka 12. Ndio wengine huenda walikuwa wako tayari kwa wiki, wengine kwa mwezi, wengine kwa nini, lakini yeye kwa sababu ya kuamini kwake, katika kusanyiko lile lile walikuwepo wakoma ambao ni wanaukoma, lakini wao wamejitenga mbali, wakaamini ya kwamba sisi ni wakoma, hatuhitaji kuchangamana na huyu Yesu, tutapigwa mawe kwa sababu ni wakoma, sheria inatukataza. Kwa imani yao hawakupokea uponyaji. Walikuwepo wenye kansa, huenda kama kansa ilikuwepo nyakati zile, walikuwepo watu ambao wana nini, wana vimbe, hawakusema hayo maneno. Walikuwepo watu ambao wana infertility, yani wana utasa, lakini hawakusema hayo maneno. Lakini isipokuwa huyu mama tu, kwa sababu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na yeye akaamini, akakiri, akatenda, akaamini, akakiri, akatenda. Leo mama, unaamini nini? Muulize mwenzako, unaamini kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Chochote unachokiona kimetokea kwenye ulimwengu wa macho ya nyama, mhusika amekibeba zaidi ya mwaka mzima. Chochote ukikiona kipo kwenye ulimwengu wa mnyama huu, mhusika kwa vyovyote vile imemgharimu kukibeba kwa mwaka mzima. Anakiombea, anakitamka, anakikiri, ananuia juu ya hicho, anawaza, anatafakari. Uone kwanza, mambo hayaji mpaka umeyaona kwenye ulimwengu wa roho, na sio tu kuyaona kwa siku moja, yamekuwa sehemu, yamekufanya. Kama mtu ataamua kufungua studio ya kurekodi, haiwezekani leo leo ukaamua na kesho ukafungua. Never, never, haipo hiyo. Lazima itakugharimu. Utakuwa na mimba ya mawazo ambayo imeshishi miezi nenda rudi, ambayo ipo imekutesa. Utafika wakati ndipo Mungu atakwambia maono haya yatazaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea habari hii njema na tunaondoka kwenda kwenye hatua yetu ya pili. Unapoondoka kwenda kwenye hatua yako ya pili, Mungu anaangalia sasa kwenye ufahamu wako umejaza kitu gani? Kwenye ufahamu wako umejaza kitu gani? Kwenye kinywa chako unakiri nini? Na unatenda kitu gani? Kile unachokijaza kwenye ufahamu wako kinaathiri imani yako. Kile kinachoathiri imani utaona kinaanza kutoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikianza kutoka utajikuta unaanza kutenda. Kama ulikuwa unaandaa kujenga nyumba, utajikuta unaanza kutunza pesa ya kujenga nyumba. Kwa sababu gani? Umeamini muda mrefu, umekiri muda mrefu, sasa unaanza kuwekeza mdogo mdogo. Ukianza kutunza mdogo mdogo, utakapoonekana umeanza msingi, watu wasiokuwa ni wasiojua, kesho yake wao watakimbilia kwenye maombi, wakiamini ya kwamba hata huyu jamaa amejenga nyumba, kumbe na mimi naweza kujenga nyumba. Issue sio huyu jamaa. Jamaa aliyabeba maono yake kwa zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili alibeba, aliingia magotini siku zote, akamwambia Bwana nisaidie. Mungu anasikia. Haleluya. Mwanangu, nataka ufanikiwe, nataka upone, nataka ubarikiwe, nataka uinuke, nataka ushinde, nataka ufaulu.
Amen. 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 Amen.
Ninapoleta fundisho hili, ninataka utoke hapo ulipo.
Amen.
Nataka uamini hapo ulipo. Uko kwenye kituo cha daradara, umepozi kwa muda mfupi ili safari iendelee. Usifikiri wewe ni wa hapo. Hapana, wewe sio wa hapo. Wewe unaenda sehemu fulani. Yesu anataka kupeleka hatua nyingine. Roho Mtakatifu anakupeleka sehemu nyingine.
Amen.
Na hii Roho anakwambia sasa, kanuni ni hii: kili